Dar Boxing Derby inafanyika kwa mara ya nne. Kwa mara ya kwanza miongoni mwa mabondia waliocheza ni pamoja na Selemani Kidunda. Leo hii si mnamuona? Kwa hiyo hawa tunawaona leo tunategemea watupe burudani nzuri. Kutoka Mwananyamala, vita iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kwa muda mrefu, uzito wa juu, Chedi. Mabondia kutoka Mwananyamala, vita ya Kinondoni,
Download kupitia.
anaitwa William Chedi na Joseph Mbowe. Makofi kwa William Chedi na Joseph Mbowe. Masumbwi ni pamoja na uzito wa juu, lazima ulingo utikisike. Kazi ipo. Bwana, watu nimesikia kule wanasema watoe tisheti. Ndio mashabiki wetu. Wavue sivue? Haya tuvue. Watu wanataka kuona vidali. Watu wanataka kuona vidali. Watu wanataka kuona kidali. Kazi ipo haipo? Bwana, muda mrefu hivi vita mlikuwa mnavitafuta, lakini mkasema bwana, hii vita ugomvi Semunyu anaweza kuumaliza. Nashukuru kwa kuniamini kwamba mimi naweza kuumaliza.
Asante sana. Mimi napenda kumwambia Bwana Joseph kwa sababu awamu ya kwanza nishampiga.
Weka maiki vizuri.
Mimi napenda kumwambia Joseph, awamu ya kwanza nilimpiga nyumbani kwao, na hii awamu ya pili nitaenda kumpigia bichi. Sina la kusema zaidi ya hiyo.
Bwana anasema alikupiga kwenu, safari hii anaenda kukupigia wapi? Beach.
Mimi napenda sana kumshukuru Meja Semunyu kwa kunirudishia ugomvi. Maana yake watoto wa mjini siku hizi wanasema sisi sio milima. Baba William Chedi tumekutana. Safari hii ujue tofauti na ile ujue. Hii ujue chuma chuma ujue. Atumwe mtoto dukani. Baba ujipange.
Baba ujipange. Anasema ujipange.
Hayo ni maneno tu ya kwenye mchezo wa ngumi, lakini kazi ni ulingoni. Hayo ni maneno tu, lakini ulingoni ndio kutaongea.
Haya, tazamaneni. Ehe. Ugomvi, ugomvi. Asante. Haya, mechi nyingine hii ni vita kutoka Kawe Beach Dar es Salaam na Yombo Buza kule. Anaitwa Bakari Kitogo Bekawela atakayecheza na Jumanne Njopeka. Huyu mkongwe anarudi. Makofi kwa Bekawela.
Beka Wela. Beka Wela. Ehe, Njopeka. Bado hujasema wewe Njopeka. Beka Wela bado hujasema. Twende Meja Semunyu.
Haya, Njopeka huyu anaitwa Njopeka. Ah, mababu, si ndio? Bwana, wanasema we babu, mpatie mic.
Sasa hizi ndugu zangu wanamichezo, sasa hizi mimi bondia Njopeka, mimi ndo nawakilisha Kawe Mzimuni yote, ni bondia mkongwe, ushanawa vizuri. Asa huyu kaya kanyaga yani Anaonyesha ngumi jinsi zinavyopigwa, zinapigwa vipi ngumi. Sina maneno mengi ya kuzungumza, yeye kaja akakanyaga. Namshukuru sana Meja Semunyu kwa kunipa kazi na kwenda kufanya kazi. Wanakaa wote wakae imara kuangalia kazi inayofanyika. Sina maneno mengi.
Bwana anasema wanakawe, yeye ndo anabeba bendera ya Kawe. Bwana Beka Wela, mchezo uliopita ulipoteza. Sasa mkongwe Njopeka kwenye ulingo.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pili napenda kumshukuru Meja Semunyu kwa kunipa fight hii. E bwana, bado hajasema babu. Nitampiga mpaka atacheza bumping. Mimi ndo mtu mzima kutoka Temeke. Yombo Dovya wote wamesimama wanatambua mimi nani. Hata mechi nilopoteza sikupoteza ila nilipotezewa. Ila babu umeakanyaga. Mimi ndo mzee wa burudani. Nitakupiga mpaka ucheze bumping.
Anasema atakupiga mpaka ucheze bumping.
Haya maneno utatoka kwenye kanga yapo. Mimi bondia Njopeka. Natisha kama ngoma inayovuma kwenye nani? Kwenye mikono ya watu. Nitakupiga kama begi. Na utasahau katika maisha yako, nitakupiga vibaya, kipigo kibaya sana. Huwezi kumaliza round, utaumia tu. Sina maneno mengi ya kuzungumza.
Bado hamjasema.
Hajasema. Hem, tazamaneni ili mkienda kufanya mazoezi sogeeni hapo mseme vizuri.
Ili waseme vizuri.
Mbona kama
Safari ya beach unaambiwa bado hujasema.
haya, shukrani sana. Sasa kutoka Bunju Dar es Salaam na kutoka Mzazi Respect, kutoka Bunju Dar es Salaam Jackson Malinyingi, kutoka Mzazi Respect JUMA KIJO. Wapi Jackson Malinyingi?
Jackson.
Makofi kwake Jackson Malinyingi.
Makofi kwake. Jackson anakuja. Unaambiwa bado hujasema. Safari ya beach.
Haya, Jackson Malinyingi, watu wanasema kwamba umeshatembea nchi nyingi sana, sasa unakutana damu changa yenye kiu ya mafanikio. JUMA KIJO anasema safari hii
Nitampiga jebu mshale, right mkuki. Nitakupiga jebu mshale, right mkuki.
Bado hujasema. Na utasema tu. Bado hujasema.
Malinyingi unasemaje?
Bado utasema. Labda niwaambie, unajua siku zote kwamba tunaishi sana kwa ukalili. Kwa sababu kwamba labda fulani kafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Huo ni uongo. Umeona? Alafu kwamba mimi mwenyewe binadamu na macho. Huyu mtoto sikasema kwamba atanipiga jab lai nini sijui ja nini. Wao. Sasa mkuke na mshale. Huyu kwamba wa, mnajua anasema nini? Huyu mtoto mdogo tu afu nalipokanyaga ndo kajitusu. Mimi sina mengi ila tukutane bichi.
Eh bwana we. Wanangu we. Wanangu we. Si mmemuona huyu? Raundi 8. Nimesaini naye raundi 8. Hawezi kufika 8 hata siku hii. Akifikisha 3, yeye mwanaume. Akifikisha 3, yeye mwanaume. Rekodi yangu anaijua, kaifuatilia. Nina mapambano 5 ambayo yameingizwa box rank. Nilikuwa na mapambano 12, Nimepigana, hajaingizwa box rank na yote nimeshinda. Nimeshinda 7 KO. Katika hayo matano nimewekewa mawili ndo KO. Sawa, na matano yote nimeshinda. Nimempiga Anthony Peter, nimempiga watu kibao Morogoro nishawaangusha. Sokoni nzima ananijua kina Gilbert Machupa wote, piga wote. Kaka, kazi unayo.
Hayo maneno tu hata kwenye kanga hapo. Unajua sisi siku zote akimbaga tarabu tunakaga tunaangaliaga kwamba tatizo ni nini. Wewe bado mtoto. Najuana siku hapo hapo.
Anasema wewe bado mtoto.
Ni kweli na umri namba. Umri namba. Kaka yangu kweli ni mkubwa ila kiboxing ngumi iko kwangu, ngumi iko kwako kaka. Nitakupiga vibaya. Huyu namzimisha jamani huyu. Promoter eka ambulance. Na kuahidi, eka ambulance promoter. Anazima huyu. Anazima. 99 minuno tunamnunia mwanzo mwisho huyu. Mwanzo mwisho tunamnunia huyu. Tunampiga mwanzo mwisho, raundi ya tatu atoboi na mlaza.
Asante. Haya, tazamaneni kwamba mjuane kwamba bana mimi na wewe ndo tutacheza. Makofi kwao, makofi mengi kwao machampion. Asanteni sana. Sasa kutoka Mbagala jijini Dar es Salaam anaitwa